Ngapi maskini ya Mungu ya Rabi. Ila sisi Jonathan Sowah amecheza mechi 15, ana goli 15. Wewe unasema unamlinganishaje yani kwamba Sowah na Mzize? Yaani hapo ni sawa kusema kwamba eti mbingu na ardhi ipo siku itakutana, ikikutana ndo dunia ishakwisha.
Kwa hiyo una uhakika kabisa na striker lako jipya hilo kwamba msimu huu hakika top scorer.
Nina uhakika wa asilimia zaidi ya 100%, sibakishi hata asilimia 1. Yes. Kwa hiyo usajili wangu uko vizuri.
Aidi,
Akwaidi.
wewe umesema atakuwa top scorer msimu huu. Kama malaika wa Simba kawaida yako.
Okay sawa. Okay sawa. Nitoe tu ahadi yangu. Nitoe tu hiyo ni ahadi yangu. Ahadi hii sio ya mechi ya leo. Asipokuwa top scorer, mfungaji bora, maana kuna watu wengine Kiingereza hawajui. Asipokuwa mfungaji bora msimu huu Jonathan Sowah, mimi malaika wa Simba. Malaika wa Simba. Narudia kusema kauli yangu, malaika wa Simba au malaika Sowah. Nina zawadi. Zawadi hii inaenda kwa msemaji Ally Kamwe. Nilitoa zawadi ile kwa mechi ya dabi, lakini aliniogopa. Naomba Ally Kamwe leo safari asiniogope. Jonathan Sowah asipokuwa mfungaji bora, naomba msimu Ally Kamwe asioe mwanamke mwingine na mwandalia mke wangu ndio awe mke wake.
Acha wewe.
Wallahi tena.
Hebu rudia tena hiyo ahadi hiyo. Nzito sana, utaitimiza hiyo?
Narudia kusema, wallahi tena. Narudia kusema Sowah Jonathan asipokuwa mfungaji bora msimu huu, Ally Kamwe mtani wangu ameachika na mke wake. Namuomba asibabaike na kuoa mke mwingine. Hatulie. Jonathan Sowah asipokuwa mfungaji bora msimu huu, ninamkabidhi mke wangu, ninahakikishia mke wangu ni mzuri kuliko hata yule mke wake ambaye alioachika naye. Nitampatia mke wangu bure
Kama Sowah atafanyaje?
kama Sowah asipokuwa mfungaji bora msimu huu. Ally Kamwe akae kwa kutulia. Akae kwa kutulia, nitamkabidhi mke wangu bila shaka. Na mke wangu bahati nzuri hananijua nikisema huwa sirudi nyuma.
Kwa hiyo unamkabidhi mke jamaa.
Namkabidhi mke Ally Kamwe.
Unawezekana ukaachia mke hivi hivi bana.
Nasema mimi malaika wa Simba nimeshaona mbali. Mimi kabla hujaongea hata nishaona juu. Nishaona matokeo kama yakoje. Yaani maana nasema mimi malaika Sowah, malaika wa Simba nina kibali cha Mungu. Asipokuwa mfungaji bora hadi Jonathan Sowah, Ally Kamwe atulie na mkabidhi mke wangu. Sababu nina maumivu makubwa mno. Ninatumia gharama kubwa kwa ajili ya klabu ya Simba. Nanunua jezi, kila jezi mpya kitoka nanunua. Lakini pia natumia gharama kwenda uwanjani, nasafiri kwenda mikoani. Natumia pesa yangu. Hakuna klabu ya Simba ambaye mimi inanipa pesa. Maana yake mapenzi yangu ya binafsi ya moyoni mwangu ambaye anafanya kwamba mimi nitumie gharama kubwa sana. Sasa kuna watu, kuna kikundi cha wauni kimejitokeza. Maana nasema hichi kikundi cha wauni. Kuna kikundi cha wauni kimejitokeza kwamba imradi kwamba sisi niko mimi. Kwa kauli zao amesema niko mimi malaika wa Simba. Lakini pia yuko Mnandi. Lakini pia yuko mzee Muhindi. Wamesema kwamba hao nao pia wapo katika listi. Kwa kuna kikundi cha uni kimeandaliwa. Na hicho kikundi kimeandaliwa na viongozi. Sasa mimi nasema malaika wa Simba, nitazidi kuwakosoa, nitazidi kuwaeleza mpaka mtanyooka. Hii klabu ya Simba ni taasisi kubwa sana. Watu wengi wamepita na waliongoza vizuri. Tunaiona Simba sasa hivi, yani kwamba wenyewe kwa wenyewe tunagombana. Maana tayari Simba sisi kwamba tushapigwa, tushasomewa surati Mungunyo au surati Mfarakano. Sasa hivi Simba wenyewe kwa wenyewe tunagombana. Maana yake nini? Tunapaswa viongozi wa Simba Mangungu pamoja na wajumbe wake wakae chini wajiulize maswali, wapi tumekosea, tufanye nini? Mimi ushauri wangu sana, kabla hawajaagiza watu kuja kutushughulikia, mimi cha kuwashauri wa viongozi wa Simba, sio kwenye upande wa wawekezaji, upande wa viongozi wa Simba, klabu ya Simba, Mangungu pamoja na wajumbe wake, tuna kila sababu klabu ya Simba kufanya kafara.
Fanya kafara.
Wallahi wa billahi. Ninaposema kafara msimaanishe vibaya.
Unamaanisha nini?
Tuna kila sababu ya kufanya kafara ya mnyama.
Mnyama sio binadamu.
Marhaba. Yanga Afrika wakati mwingine kama wajinga hivi.
Wanasema ni supu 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 supu. Sisi Waislamu tunajua tafsiri ya supu. Simwanduli eh? Ile supu maana yake ni watu waje wafurahi, ile ni kafara. Na ndio maana unaona sasa Yanga Africa sasa wametulia. Hata kama wakiona kuna shida wakizungumza, zungumza lugha hii, lugha moja. Na nukuu mechi ya jana, na nitazungumzia lakini kidogo tu. Baada ya mechi kutoa sare, mashabiki pale pale walisimama mbele ya Engineer Hersi. Walisema kwa pamoja, alisema hatumtaki huyu kocha. Nitazungumzia baadaye. Lakini maana yake nini? Maana yake kwamba tayari Yanga Africa tayari wenzetu wale kafara washatoa zaidi mara mbili. Jangwani wanakunywa supu, vikombe vya supu. Si tunaona wajinga? Kumbe hiyo ni asili. Mwenye asili aache asili, akiacha asili hana akili. Sisi tumeacha asili yetu. Tuna kila sababu ya kurudia asili yetu. Si kama Mangungu, hii asili yeye haitaki, anaiuza klabu ya Simba. Mangungu tupishe.
Ah, kwa nini sasa?
Tupishe.
Kwa nini unafikiri anaweza awapishe Mangungu?
Ana kila sababu. Jambo la kwanza, Simba tunapotea katika vitu vingi sana. Toka aingie Mangungu. Huu ni mwaka wa 5. Sawa, huu ni mwaka wa 5. Hajawahi kubadilisha katiba. Na tulimwambia badilisha katiba. Katiba ipi? Maana yake katiba ya Simba sasa hivi inaongoza viongozi hawa wawili wakubwa. Tuna wenye viti wawili wakubwa. Ulishawahi kuona wapi? Mtanzania wote nataka mimi anijibu. Alishawahi kuona taasisi ipi duniani ina wenye viti wawili? Hakuna. Pakisha kuwa na wenye viti wawili, maana yake hapo kuna waamuzi hao. Mwisho wa siku lazima patakuwa na mivutano tu.
Hapo ambapo ni nani na nani mwenyekiti katika hiyo klabu ya Simba?
Sasa hivi klabu ya Simba tuna mwenyekiti Mangungu, tuna mwenyekiti Magoli, ambaye mwanzo palikuwa mwenyekiti Mangungu, mwenyekiti Mo. Wewe ushakuona hapa. Kwa hiyo wanafanya maamuzi watu wawili. Mwisho wa siku lazima mmoja atakuwa ni mnafiki na mfitinishi, ili mradi kumharibia mwenzake. Kwa hiyo lazima katiba iweze kubadilika. Katiba ile ikibadilika, Simba na wahakikishia lazima tutakuwa watu wazuri na lazima tutaenda na tutafanya vizuri. Ila kama katiba haijabadilika, nasema tulimwambia badilisha katiba na pia tulete wanachama wapya. Sasa hivi huu mwaka wa 5 unaenda mwaka wa 6, Simba hatujawahi kuingiza wanachama wapya. Sisi za wadogo, vijana wadogo ambao tumeingia katika ushabiki wa 2009 tukiwa wadogo, maana yake tunakuja kuwa wakubwa tayari kwamba Simba dirisha la usajili wa wanachama limekatika. Kwa hiyo klabu ya Simba haina maingizo ya wanachama. Mwaka uliopita Simba hatujaambiwa kwamba imeingiza mapato shingapi ya kulipia kadi za wanachama. Lakini Yanga Africa wamesema wamefanya maingizo ya wanachama wapya na wamesema shingapi ambao wamepata. Watu waambie klabu ya Simba ainuke Mangungu au msemaji wa Simba aseme kwamba.